Hii ni taarifa ya habari na mimi ni Rachel Hasuri kutoka Angel TV. Hapa ni katika kijiji cha Mkutano kilichopo katika wilaya ya Momba, mkoa Songwe, ambapo mganga mkuu wa mkoa huo Dr. Boniface Kasululu ameamua kutembelea nyumba kwa nyumba ili kubaini kaya zisizo na vyoo na zile zenye vyoo visivyokidhi vigezo vya Wizara ya Afya. Baada ya ziara hiyo, Dr. Boniface alibaini kaya nyingi hazikuwa na vyoo kabisa. Na hii ni ripoti kamili.
Sio kwamba ni mara ya kwanza kulisikia jambo hili, lakini mbaya zaidi kuna baadhi ya kaya kweli tumekuta kuna ushahidi, kaya ambazo zina watoto wadogo wengi, kuna ushahidi nyuma ya kaya, kuna mashimo mengi mengi yamechimbwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni viashiria kwamba watoto wakiwa wanataka kwenda haja wanachimba na majembe wanafikia.
Wanafikia.
Kwa nafikiri kwa hatua tuliofikia, kwa ushirikiano wa serikali ya kijiji, tunapaswa kuenforce zile bylaws ili kuhakikisha wananchi wanatoka hapo kutumia sheria ndogo.
Kutumia sheria ndogo.
Tunakiri behavioral change is a process, lakini kwa hatua hiyo tunaona kabisa wanauelewa.
Ndio.
Ili kuongeza ile kasi ya mabadiliko, lazima kidogo zile sheria ndogo ndogo na kanuni ziweze kutumika. Naomba kuwasilisha.
Sawa sawa. Tumemaliza zoezi letu kwa siku hii ya kwanza katika kijiji cha Mkutano, ambapo tuligawanyika katika makundi matatu kwenye kila kitongoji. Kijiji hiki kina vitongoji vitatu, na kwa makundi yote tumeweza kutembelea jumla ya kaya 320, ambapo kati ya kaya hizo kaya 192 ndio tumezikuta zina vyoo ambao ni sawa na 60%, na kaya 128 hazikuwa na vyoo ambao ni sawa na 40%. Kwa unaweza ukaona tatizo sio dogo, zaidi ya 40% ya kaya ambazo tumezitembelea hazina vyoo. Lakini kati ya hizi kaya ambazo zina vyoo ni kaya 34 ndio vyoo bora ambayo ni sawa na 17%. Lakini pia kati ya kaya hizo zenye vyoo tumebaini kwamba kaya ambazo zina chombo cha kunawia ndani ya choo kwa maana ya maji ni kaya 53 sawa na 27%. Lakini pia kaya ambazo zina kifaa cha kunawia mikono nje ya choo ni kaya 3 tu. Kwa hiyo unaona kati ya kaya 192 ambazo zina chombo cha kunawia ambazo zina vyoo, lakini kaya zenye chombo cha kunawia mikono nje ya choo baada ya mtu kutoka chooni ni kaya 3 tu, sawa na 1.6%. Sasa hii inatoa ujumbe gani? Na kama ambavyo tumeona walioshiriki viongozi wa dini na watu wengine, ni kwamba kuna masuala ya kijamii kwamba watu wanaona kama ni jambo la kawaida. Tumekuta baadhi ya kaya yuko baba, yuko mama, yuko bibi, yuko vijana wa kawaida, lakini hakuna choo. Nyumba nyingine ni nzuri tu, ukiangalia nyumba unaona kabisa ni nyumba ambayo ni ya mtu ambaye anajiweza, lakini choo hakuna. Lakini la pili ambalo tumeliona ni ufuatiliaji wa mamlaka zilizopo kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata na ngazi ya tarafa na pengine hata halmashauri, kwamba hawa watu nadhani wanahitaji kufuatiliwa na kusimamiwa. Kwa mfano, tulipofika na kuanza hili zoezi, habari zimeenea kwenye kijiji kizima, na kwa sehemu kubwa tumekuta kaya hazina wahusika, lakini wenyeji wametueleza kwamba wamekimbia upande wa pili wa kijiji, na huko waliko wanatuangalia tunavyoendelea na zoezi. Tuwashukuru sana viongozi wetu wa vitongoji, wanawafahamu majina karibu wananchi wao wote. Kwa tumelifanya zoezi vizuri kwa kurekodi zile kaya na majina yao. Sasa baadaye kitakachofuata, zile ilani zitaandikwa kuonyesha mapungufu ya kila nyumba na zitapelekwa kwa njia ambayo wao wanajua itafanyika na kufanikiwa. Lakini hatua ya kwanza ambayo tungeshauri mamlaka zetu zifanye kuanzia halmashauri na vijiji husika ni kuzifuatilia hizi kaya ambazo hazina vyoo, kwa sababu itakuwa ni jambo la ajabu sana kama tutakwenda mpaka kufikia mwezi wa 6 alafu kuna kaya hazina vyoo. Lakini ziko kaya nyingine tumeona hawana vyoo na kuna ushahidi kwamba vimeporomoka ama vimebomoka kipindi cha mvua, na hii inadhihirisha kwamba vyoo vinavyojengwa pengine havijengwi kwa njia ambazo zitafanya viwe imara, linachimbwa tu shimo alafu wanaacha. Pamoja na kwamba kaya hazina vyoo, hatujakuta sana vinyesi vikizagaa, lakini tumekuta ushahidi kwamba kuna mashimo, watoto na watu wazima, kwamba wanachimba maeneo, wakishatumia wanafukia. Kesho tena ikifika usiku wanachimba, wanajisaidia, wanafukia. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo yanatakiwa kufanyika, ikiwemo elimu kwa maana ya kubadilisha tabia ya watu ili tuweze kutoka hapa. Wito kwa kweli ni kwa viongozi katika ngazi zote, tuwaombe sana ngazi ya halmashauri, na hii sio Momba tu, manake ni pamoja na halmashauri nyingine ndani ya mkoa. Kwa kweli tushuke chini, tufuatilie hali hii na kuweza kuchukua hatua zinazostahiki. Tunadhani baada ya ilani nyingi zilizotolewa ni mwezi mmoja, wao wameanza kurekebisha hali hii. Kama mwezi huu wa tano utakwisha, kufikia mwezi wa sita, nadhani hatua nyingine inabidi zichukuliwe. Bila hivyo, manake tutakuwa tunaendelea kuimba na tatizo litabakia pale pale. Asante sana.
Asante. Kwa jina naitwa Julius Charles Sanane, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Mkutano. Na kwa kweli semina ambayo amekuja kutupa na nili mganga mkuu tumefurahia sana, lakini katika ufuatiliaji na mzunguko tuliozunguka, kwa kweli hali sio nzuri vile, na tulikuwa tunaomba msaada wa kupitia semina hii ili watu wote tuwe na vyoo bora, na bila msaada huo kwa kweli hali sio nzuri, sababu ni nyumba nyingi sana ambazo zina vyoo bora, lakini pia kulingana na hali hiyo tunaogopa malipuko ya baadaye ya magonjwa yanaweza katuathiri. Kwa hiyo tunaomba kulingana na kupitia semina hii na maelezo ya mwezeshaji Dr. Mkuu, kwa kweli zoezi hili natakiwa tulifuatilie kiundani zaidi, kila nyumba iwe na choo bora. Na kweli sheria ndogo ndogo zimeshaundwa ambazo kwa yule mtu ambaye amesoma ilani, aliyeandikiwa ilani ya utekelezaji, akipuzia ule ufuatiliaji, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Naitwa Mchungaji Isaac Sichone, mchungaji wa kanisa la Moravian ushirika wa Mkutano. Tunaishukuru serikali kwa mpango mzuri ambao wameonyesha kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya vyoo bora na sio bora vyoo. Katika kuzunguka, tumezunguka nyumba kwa nyumba, tumeona hali sio nzuri kwa wananchi, namna ya vyoo walivyo navyo wanavyovitumia, zikasaidia jamii kuondokana na hii hali tulio. Kwa kweli hali sio nzuri, inahitaji mpango wa serikali ili waweze kuendeleza hasa msimamo wao wa kuelimisha. Huu msimamo unaweza kusaidia, unapoelimisha jamii unawezekana ukaonekana ni hali ya kumlazimisha mtu, lakini pia inamsaidia endapo atakuwa na choo cha kisasa ambacho ni choo bora.
Mimi naitwa Mchungaji Nestor Matofari, kiongozi wa kanisa la Neema. Na tena kilichonifurahisha ni kushiriki zoezi la ukaguzi wa vyoo. Tumetembelea vyombo kadhaa katika kaya zetu na nimeona jinsi wananchi wanavyoishi. Kwa kweli wananchi wanaishi kiholela, hawajazingatia swala zima la kiafya ya kutengeneza vyoo bora. Nyumba nyingi hazina vyoo. Mi kama mchungaji imeniingia moyoni kwamba nitashirikiana na serikali kuhamasisha wananchi wetu, hasa waumini wangu, kuhakikisha wanapata vyoo, wanajenga vyoo vilivyo bora. Naamini kuanzia hapa kijiji hiki cha Mkutano wananchi watabadilika, na ukaguzi ujao utakapokuja hawatakuta mapungufu kama walioyakuta leo. Wananchi watakuwa wameelimika na watachukua hatua na watajenga vyoo vilivyo bora. Asanteni sana.
Kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.